Jua mashabiki wa Jangwani wanatamani sana kuweza kusikia, jua hawajasikia jambo lolote likizungumzwa au chochote kikisemwa na washikadau, wadhamini wao. Nazungumzia GSM ambao wamekuwa wakitamba nao, na GSM wamefanya mambo makubwa sana toka walivyoanza kushirikiana na klabu hii ya soka ya Yanga. Tunaona kuna mabadiliko, kuna vitu vizuri ambavyo wameendelea kuweza kuvifanya. Lengo ni kuweza kuipa klabu hiyo maendeleo makubwa zaidi na kuweza kupiga hatua kwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. Sasa bwana, GSM wana jambo lao kuelekea siku ya kesho, siku ya mchezo wenyewe, siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kuweza kuona kwamba mambo yatakuwaje. Engineer Hersi Said atasikika hapa kupitia Voice Kitaa TV. Ni kukaribishe tu kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali, jiunge kwa kusubscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa sababu lengo ni moja tu, mimi nikifahamu na mwingine pia afahamu, yani unafahamishana. Huo ndio ujamaa ambao huwa tuna uzungumzia. Sasa bwana, ni pressure na panda, pressure na shuka. Yanga na Simba au Simba na Yanga siku ya kesho ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana. Engineer Hersi Said kutokea katika kampuni ya GSM ambao hawa ni wadhamini wa Yanga, wamekuwa wakisimamia masuala yote ya kimsingi ya maendeleo ndani ya timu hiyo, na lengo ni kuisogeza mbele au kuitoa Yanga ilipokuwa na kuweza kuifikisha sehemu nyingine yote. Sasa wananchi walikuwa wanatamani sana kuweza kusikia kutoka kwa GSM ni lipi ambalo wako nalo kwenye kuelekea siku ya kesho. Engineer Hersi Said, kwani wewe unasemaje?
Wachezaji, kuwapa neno la hamasa na pia kuwajenga kiimani kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumamosi. Kwa maandalizi ni mazuri, kamati nyingi ambazo zinahusika na mchezo huu pia tumezishirikisha, ikiwemo kamati za matawi ambazo siku ya Jumapili tuliweza kukutana nao na yalikuja takriban matawi 87 ya mji wa Dar es Salaam peke yake kwa ajili ya kutoa mawazo yao na mapendekezo kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa hivyo maandalizi ni makubwa sana, na pia tutakuwa tuna hamasa kubwa ya upande wa wachezaji wetu katika kuestablish bonuses ambazo zitaweza kufanya wachezaji wapambane na kufikia matokeo. Kwa ufupi, maandalizi ni mazuri, panapo majaliwa inshallah tarehe 8 basi tutakapokutana, tunaamini vijana wetu watakaokuwa uwanjani watakwenda kuipigania flag ya Young Africans na kutoka na matokeo.
Moja kati ya jambo ambalo limeleta maneno maneno ni kuhusiana na uwepo wa tracksuit bora zaidi kwa bara la Afrika za Yanga Afrika. Hizi tracksuit vipi, tunazitia sokoni au bado hazijaingia sokoni? Ni kwa wachezaji tu.
Tracksuit ziko sokoni tayari, ziko ni full kwa maana ya top ambayo ni jacket na suruali yake ambayo ziko katika rangi mbili. Utaona timu siku tunacheza mchezo wetu wa FA Cup dhidi ya Prisons kule Sumbawanga. Ni tracksuit ambazo zipo tayari sokoni, zinauzwa kwa shilingi 60,000, na moja katika sehemu ambazo zinapatikana ni maduka yetu yaliyokuwepo barabara ya Salamanda, barabara ya Samora na Mkwepu, kwenye jengo la Salamanda Tower. Tracksuit zile zinapatikana pale kwa bei ya 60,000. Niendelee tu kusema kwamba mwaka huu kidogo umekuwa na challenge kwenye products, lakini kuhakikishie sisi ni mabingwa wa mavazi katika nchi hii. Hakuna mtu anaweza kutusogelea profile yetu kwenye mavazi.
Halina mjadala hilo.
Tutaleta bora kabisa vya products, na kama challenge tulizozipata mwaka huu kuendana na COVID-19, matarajio yetu ni kwamba mwakani au msimu unaofuata tutakuwa tuna product nyingi zaidi ya hizi ambazo ziko mwaka huu, na zitakuja katika msingi ambao watu wengi wataweza kuzi access na kupata, lakini pia ubora, design concept ambazo tutazileta zitawafurahisha watu wengi, na pia bei zitakuwa very reasonable.
Nataka nitoe pendekezo la kuelekea mchezo wa watani wetu wa jadi, na hili naliomba ni ombi na uliweke katika bahasha yako na jibu lake litoke papa hapa. Naomba jezi za Yanga popote pale ziuzwe kwa 20,000 kuelekea mchezo wetu dhidi ya watani. Hilo ni ombi naleta kwenye meza yako. Unaniambiaje? Niwaambie nini wananchi kuanzia mchana wa leo?
Ombi ni kubwa Nogas, nalipokea, lakini niseme pia kitu kimoja kwenye utaratibu wa mauzo. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wananunua mzigo kabla, kwa maana pia nafasi ya watu wengine kunufaika na hizi biashara kwa kuwapa mzigo kwa ni wholesale na wao kuuza kwenye retail kwa maana ya rejareja.
Asante.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema kwamba baadhi ya maeneo ambayo yako chini yetu naweza kupata hiyo proper, lakini kwa baadhi ya maeneo ambayo watu wetu wameshanunua product hizo na zipo tayari kwenye shelf zao, itakuwa ni ngumu kwao kupunguza sana bei kwa sababu walinunua katika bei ambayo iko juu. Nitoe fursa hii
Naomba sitaki utoe fursa. Subiri kwanza injinia, utanivuruga, nitasahau. Naomba kwa niaba ya Young Africans Sports Club na kwa niaba ya Fans Engagement Department, naomba pisi 5,000 zitoke moja kwa moja kwenye ofisi yako ya GSM Tanzania, nipate kuwauzia wapenzi, wanachama na mashabiki, na hii ipite kupitia department yangu. Hilo nalileta kama ombi.
Hilo limepita. Sema kingine.
Asante. Asante wanachama, wapenzi na mashabiki, kuanzia leo kupitia ukurasa wangu Antonio Nugaz, na tukinafasika pia kupitia ukurasa wa Young Africans, tutatoa bei elekezi na namba ya simu na namna ambavyo klabu ya Young Africans tunakwenda kuuza kwa bei ya reja reja, reja reja kwa shilingi 20,000 kwa pisi 5,000 au hata 10,000 zikienda sawa, ili mradi kwamba wale ambao hawajapata jezi wapate jezi, wale ambao hawajavaa wavae, wapendeze, na tukutane Jumamosi yenye tabasamu. Nini mwelekeo wa Young Africans?
Tunaweza kusema kwa nafasi yetu, nafasi yangu mimi kupitia kamati yetu ya mabadiliko ni kwamba tuko mahali pazuri kwenye uelekeo wa transformation, ambayo hayo ndio maisha endelevu ya klabu ya Young Africans, na mfumo huo utatupa sisi nafasi ya kuitransform timu yetu kutoka kwenye uendeshaji ambao ni wa kizamani kuja kwenye uendeshaji wa
Ni mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, amzungumzia Engineer Hersi Said. Umesikia maandalizi na mambo mengine yote, yani kila kitu kiko vizuri, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine walikuwa na hofia na kuiona kwamba kutakuwa kuna unyonge, basi hakutakuwa na unyonge, hakutakuwa na kutakuwa kuna vitu pia vizuri, vitu vikubwa ambavyo wamepanga kuweza kuvifanya wao GSM. Na kwa kufanya hivyo sio kwamba watakuwa wanafanya kwa mara ya kwanza, ila ni vitu ambavyo wamezoea kuweza kuvifanya. Jiunge kwa kusubscribe, yaache maoni yako hapa Voice Kitaa TV, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema.